Hello guys, mambo vipi? Jumapili inasemaje? Natumaini kwamba Jumapili iko nzuri sana na ni wazima wa afya. Okay, kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono mizuri ambayo nimeweza kukuwekeeni siku ya leo. Lakini siku ya leo mpendwa wangu, usije ukascroll video hii. Tafadhali nikuombe sana, usiscroll video hii. Na kama ndio mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na taarifa zetu, usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono mizuri kila siku. Kwa hiyo utakuwa haupitwi na taarifa zetu, lakini pia unaruhusiwa kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Hivyo napenda kuwakaribisha vipenzi vyangu. Yaani siku ya leo kuna bonge moja la surprise mpendo wangu, usiscroll video hii, angalia video hii mwanzo hadi mwisho. Natumaini tupo watu wa kapo wapo jamani, au sio? He, ile mishono mizuri kabisa ya kapo ipo hapa ndani ya TZ Fashion, ipo katika video hii. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo, tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho. Kuna mishono very classic ya kapo ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kwa hiyo mpendo wangu, usipoangalia video hii mwanzo hadi mwisho utakuwa umekosa mishono mizuri kweli kweli. Lakini pia mpendo wangu, katika mshono wote utakao kuwa umeupenda, unaweza kuweka comment hapo yenye vikopakopa vingi, yenye vimotomoto, yenye 100% kuashiria tu kama mishono ambayo nimeiweka hapa, basi mpendo wangu imeweza kukufurahisha na umeweza kuifurahia mishono hiyo. Kama nilivyoambieni jamani, siku ya leo kuna mishono classic, mishono mizuri kabisa ya kapo. Kwa hiyo tukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho tutaweza kujionea mishono hiyo ya kapo, maana TZ Fashion mambo yetu ni moto. Ni moto, mambo yetu ni bam bam. Yaani kila siku ni bandika bandua mishono mizuri kabisa ambayo inaweza kukuwekea hapa. Na hapa mpendwa wangu tunaanzia kabisa mishono yetu mizuri kabisa ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, mishono mizuri ya kapo, lakini pia kuna mishono ya watoto. Natumaini watoto tunawapenda. Kwa hiyo hapo tunaanza na mshono wetu mzuri wa watoto. Angalia designing, kitenge pamoja na kitambaa kimeweza kudesigniwa mshono mzuri kabisa wa mtoto na ameweza kupendeza. Tunaenda katika moja kwa moja kwenye swala la kapo. Kapo ndio kama hiyo jamani, tunaiona suti imependeza, dress nzuri kabisa ya mtoto. Yaani hawa ni wale watoto ambao wanasimamia harusi jamani, wanakuwa wanapendeza sana katika muonekano huo. Siku hizi watoto huwa hawavalishwi zile magauni meupe, ila unaweka aina hizo za kapo kama hivyo, watoto wanakuwa wanapendeza sana katika mishono yao ya kapo. Mishono ya watoto ni mizuri na inapendeza sana. Tukienda katika mshono mwingine wa kapo, angalia a beauty jamani, wamependeza sana, wamekuwa vishuno sana hawa watoto ndani ya hilo vazi. Hapo tunaona kapo, baba mama watoto wawili, muonekano wa green color imeweza kuwafurahisha sana, wameweza kupendeza sana. Mama na mtoto wake wameweza kupendeza sana katika hiyo dress ya green color. Lakini bado tu katika vazi zima la green, angalia suti ya mtoto ilivyokuwa imependeza, angalia dress ya mama ilivyokuwa imekuwa imetulia. Haya, a big couple that one jamani. Tunaona hapo kuna kapo hiyo hapo nyingine. Kwa hiyo leo mpendo wangu ni mambo ni moto, moto wa kuotea mbali. Yaani ni moto kama jua la Dar es Salaam. Mishono ya kapo jamani inazidi kutofokea ndani ya TZ Fashion. Mishono hiyo hapo, mtoto na dada yake jamani, mashallah wamependeza sana. Tukiangalia kapo nyingine hiyo hapo, kitenge kimeshamiri sana hapo, black color tunaiona ikiwa na trouser. Wow, a best one. Wamezidi kupendeza, wamezidi kunifokea that hiyo nguo jamani, hiyo dress zimezidi kunifokea sana. Tukienda hapo tunaona jamani kitenge kizuri kabisa cha kapo, ni kizuri na kina muonekano mzuri jamani. Ukiweza kuvaa nguo ya kapo pamoja na binti yako pamoja na kijana wako kama hivyo, aise, mnakuwa mnapendeza sana, mnavutia vibaya mno mkiwa mnavaa kapo kama hivyo. Aise, mashallah, amependeza sana katika muonekano wake huyo wa hiyo dress yao draft ni nzuri.
Tukienda hapo kuanzia muonekano wa makeup, muonekano wa nywele, dress imetulia, nyingine hiyo hapo. Yani leo mpendwa wangu ni mambo ya couple tu hapa ndio tuko nayo. Mshono wote ulioupenda, tafadhali weka komenti yako hapo uniambie mshono gani umeupenda kati ya hii mishono ya kapo, maana mishono ya kapo inajua kutufokea. Okay, kuna kabinti jamani, mashallah, kamependeza sana aka kabinti. Hiyo dress ni nzuri sana kwenye photoshoot, kwenye birthday unaweza kumvalisha mtoto wako hiyo nguo na akawa amependeza sana. Kuna nyingine mashallah ni nzuri na inavutia sana, muonekano wake kuanzia juu mpaka chini, muonekano wake jamani ni mzuri na unavutia sana. Tukienda hapo kuna mambo ya black color jamani. Yaani mishono ya kapo inatufokea mpendwa wangu, yani ni mitamu mpaka ni mitamu tena. Tukienda hapa tunaona mama na binti zake wawili wamependeza na nguo yao ya black pamoja na lesi yao ya black, wamependeza sana, muonekano ni mzuri wa kuvutia sana. Kuna aina nyingine, mpendwa wangu usiondoke, mambo bado ni mazuri, mambo bado ni matamu. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, mishono ikonki, mishono classic nimeweza kukuandalia siku ya leo. Yaani we kama hauja subscribe channel yetu ya TZ Fashion, mpendwa wangu, aisee unakosa vitu vizuri sana. Mambo mazuri kama haya utayapata wapi ndani kama sio TZ Fashion? Tukienda katika suti nyingine hiyo hapo ni nzuri na muonekano mzuri, lakini pia suti hii ipo ya mkubwa pia kama hii ambayo tunaiona hapo, ina muonekano mzuri wa kuvutia sana. Pia vile vile ukiendelea nitaweka mishono ya suti za kiume. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke. Yaani hapa tuna deal na kila kitu. Tuna deal na wababa, tuna deal na wamama, tuna deal na mabinti, tuna deal na watoto. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion vitu vyote vya fashion vipo hapa. Mishono mizuri, hairstyling nzuri, hina, makeup, viatu. Unataka kitu gani ndani ya TZ Fashion? Weka comment yako hapo, niambie unataka kitu gani. Sisi moja kwa moja tutafanya kile ambacho unakitaka. La umeweza kupenda mishono yote ambayo tumekuwekea hapa ya kapo, tafadhali weka comment hapo niambie umevutiwa na mshono gani wa kapo. Kwa hiyo hii ndio mishono yetu mizuri kabisa ya kapo ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Nahitaji comment hapo, lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wananisupport, wananifuatilia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Endeleeni kunifuatilia, endeleeni kunisupport, endeleeni kucomment na kulike na kushare video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia waweze kujifunza aina mbalimbali za mishono mizuri ambazo tunaweka hapa. Maana TZ Fashion ni mwendo wa bandika bandua kila siku. Uploading za mishono mipya zinatoka hapa TZ Fashion, tukianzia na mshono wa kwanza, kanga, vitenge, vitambaa, vyote vipo ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo mpendwa wangu, mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Natumaini video hii umeweza kuenjoy na kufurahia sana mishono yetu mizuri ambayo tumeweza kukuandalia siku ya leo, mishono mizuri kabisa ya kapo, na natumaini umeweza kuifurahia zaidi. Mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba nawapenda sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye.